Lakini kupunguza maambukizi. Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amenituma nije nilete salamu zenu na Mheshimiwa Rais anawasalimia sana. Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa sana na kikao cha leo na hasa kwa mjumuiko huu wa wadau wote wanaoshughulikia masuala ya UKIMWI kwamba taifa letu sasa litaendelea kupata mwafaka wa kuondoa kabisa ikiwezekana au kupunguza kwa kiasi kikubwa maambukizi hapa nchini, na wale ambao wameambukizwa basi wataendelea kupata ushauri kupitia kwenu wadau. Kwa hiyo mjue kwamba Mheshimiwa Rais anatarajia kusikia makubwa kutoka kwenye kikao hiki, na mimi nitampa feedback ya kikao hiki baada ya waziri kuwa amemaliza session yake na nyie. Lakini pamoja na hayo, niwapongeze wote sana kwa mkakati wa leo wa uzinduzi wa maadhimisho haya miaka 15 toka kuanzishwa kwa mfuko huu wa dharura wa Rais wa Marekani wa kupambana na kudhibiti maambukizi ya virusi vya UKIMWI PEPFAR. Aidha, nashukuru waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri na pia timu nzima ya wizara yako kwa kufanya maamuzi ya kunialika kuja kufanya uzinduzi huu. Kama msimamizi na mtendaji mkuu wa serikali, napaswa hasa kujua na mimi kuweka mchango wangu wa hamasa kwenye zoezi hili la mwenendo wa kuona mwenendo mzima wa UKIMWI na hasa kuhamasisha watu kupima. Nitasema hapo baadaye. Niwapongeze sana wale wote ambao mmeratibu zoezi hili, mmefanya jambo kubwa, na leo kwa idadi hii inaonekana mafanikio yapo, na ni matarajio yangu kwamba ufanisi pia tutaupata kupitia kuhudhuria kwenu. Kipekee kabisa nitumie fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe na kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuipongeza na kuishukuru serikali ya Marekani kupitia mama yetu Mama Imma, na kwa hasa kupambana na udhibiti na maambukizi ya UKIMWI, ya virusi vya UKIMWI. PEPFAR imeendelea kutoa msaada na kushirikiana nasi kama serikali katika kutekeleza, na tumeanza kuona mafanikio makubwa ya mpango huu katika kipindi hiki ambacho tumehudumu na hasa katika kipindi chote cha miaka 15. Ndugu wa Tanzania na wadau wote mlioko hapa ndani, labda niwadokeze kidogo historia ya UKIMWI hapa kwetu. Si vibaya tukijikumbusha kidogo kuhusu historia ya ugonjwa wa UKIMWI ambao uligunduliwa hapa nchini mnamo mwaka 1983. Kwa tangu kipindi hicho tumeshuhudia madhara makubwa sana ya ugonjwa huu katika maeneo mbalimbali nchini. Nguvu kazi kubwa iliendelea kuangamia na kuchangia kupungua kwa kasi ya utoaji huduma katika maeneo mbalimbali ya huduma za jamii kama vile afya, elimu, kilimo, ufugaji, viwanda na sekta nyingine. Kwa upunguaji huu wa huduma wa nguvu kazi kwa kasi ya utoaji huduma hizi umeleta athari kubwa nchini. Hali hiyo ilitishia ustawi na kujua ukuaji wa uchumi wetu. Halikadhalika, idadi ya watoto yatima na waishio katika mazingira magumu nayo yaliongezeka na kuzorotesha pia ustawi wa jamii kwa ujumla wake. Lakini pamoja na hiyo, serikali inayo mipango ya kupambana na ugonjwa huu wa UKIMWI, ikiwemo na kukutana kwetu hapa kuwa ni sehemu ya mkakati huo. Na kufuatia kuendelea kuenea kwa kasi na madhara ya ugonjwa yatokanayo na VVU pamoja na UKIMWI kwenye jamii ya Watanzania, serikali ililazimika kuwekeza rasilimali zaidi katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI. Vile vile serikali ililazimika kuanzishwa na kuimarishwa kwa vyombo vya kuratibu utoaji wa huduma za UKIMWI ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali ya kudhibiti janga hili la UKIMWI. Pamoja na hiyo, serikali iliunda tume inayojulikana kama Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania, PACAIDS, ambayo imeendelea kuratibu mwitikio wa kitaifa katika mapambano dhidi ya VVU na UKIMWI katika sekta zote. Wakati huo huo, programu ya kitaifa ya kudhibiti UKIMWI NASIP inaratibu mapambano ya kitabibu.
dhidi ya VVU na ukimwi hapa nchini. Pamoja na misaada tunayoipata kutoka kwa nchi rafiki na taasisi mbalimbali ambazo zinasaidia pia taasisi Tanzania kupambana na ukimwi, serikali na sisi tumeongeza bajeti ya kushiriki katika kutokomeza VVU na ukimwi kwa kiwango cha bilioni 5.3 ambazo pia tumezitenga katika. Kwa hiyo jitihada zipo na tunaendelea pia kuona uwezekano wa kuongeza fedha zaidi ili tuweze kushirikiana nanyi wadau wote katika kupambana na dhidi ya VVU na ukimwi nchini. Nitumie fursa hii kuzipongeza sana taasisi zote na jitihada mnazoonyesha katika kutekeleza majukumu yenu kwa kushirikiana na wadau wote wa mapambano dhidi ya VVU na ukimwi hapa nchini. Sisi tunaamini kwamba manufaa yapo na manufaa haya yanayoletwa na PEPFAR nchini ni muhimu sana kwetu. Nanyi mtakubaliana nami kuwa ujio wa PEPFAR nchini kwetu kuanzia mwaka 2003 umeleta mafanikio makubwa sana katika vita dhidi ya ukimwi, na hasa kupitia shughuli za PEPFAR, elimu ya kinga na ufahamu kuhusu ukimwi ilitolewa kwa watu wa rika na makundi mbalimbali ya jamii zetu. Elimu hiyo imechangia kwa kiasi kikubwa kupungua kwa kiwango cha unyanyapaa na ubaguzi kwa watu wanaoishi na VVU hapa nchini. Kwa upande mwingine, huduma za kinga kama vile tohara za hiari ya kiratibu, kitabibu zimeendelea kutolewa kwa wanaume sehemu mbalimbali kote nchini. Aidha, watu wanaoishi na VVU au WAVIU zaidi ya milioni 1 waliwekwa kwenye mpango wa matibabu ya dawa za kufubaza VVU kupitia PEPFAR. Kutokana na kupatiwa dawa hizo, afya za WAVIU zimeendelea kuimarika, ikiwa ni pamoja na kuishi maisha marefu kuliko ilivyokuwa mwanzo kabla ya huduma hii kuanza miaka 15 iliyopita. Nanyi ni mashahidi kupitia wenzetu ambao pia wamepata maambukizi haya na wanaendelea kutumia dawa, wameendelea kuwa na afya njema, wanashiriki katika shughuli mbalimbali za maendeleo na ukiona hawana shida yoyote ile. Kwa hiyo jambo hili kwetu sisi ni faraja kuona mchango unaotolewa na PEPFAR hapa nchini. Kutokana na kupatiwa kwa dawa hizo, afya ya WAVIU zimeendelea kuimarika, ikiwa ni pamoja na kuishi maisha marefu ambayo pia nimeeleza awali. Hivi sasa kiwango cha VVU katika mwili wa WAVIU unaotumia dawa kwa makini na kuzingatia ushauri kimekuwa chini ya kufubazwa, kimekuwa chini, lakini pia na kufubazwa kwake. Tunajua ziko changamoto kwenye mpango wetu, nami nikishirikiana na nyie ni vyema kwa pamoja tukajua changamoto za aina hii. Pamoja na mafanikio ambayo nimeeleza, viwango vya maambukizi bado ni vikubwa na vinaongezeka katika baadhi ya mikoa hapa nchini. Utafiti wa nne uliofanyika katika ngazi ya kaya kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2016 hadi Agasti mwaka 2017 umebainisha kuwa wastani wa kitaifa wa maambukizi ya VVU kwa watu wenye umri wa miaka 15 hadi miaka 49 ni asilimia 4.7. Wanawake ni asilimia 6.2 na wanaume ni asilimia 3.1. Watu takriban milioni 1.4 wanakadiriwa kuishi na VVU hapa nchini. Vile vile watu takriban 81,000 hupata maambukizi mapya ya VVU kila mwaka, sawa na watu 222,000 kila siku, na wengine wengi wao ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi miaka 24. Na hasa jambo hili linawakuta sana wasichana. Nitoe rai kwa wadau wote wa mapambano dhidi ya ukimwi kuweka mkazo katika jitihada za kupunguza maambukizi mapya, hasa kwa vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya nchi hii na ndio ambao tunawategemea hasa katika kushiriki kwenye shughuli za kujiletea uchumi. Ndugu wageni waalikwa, naomba nitaje mikoa ambayo kidogo ongezeko lake linaongoza kwa kiwango cha maambukizi makubwa juu ya wastani Wa kitaifa wa asilimia 4.7, nayo ni Njombe asilimia 11.4, mkoa wa Iringa asilimia 11.3, mkoa wa Mbeya asilimia 9.3, Mwanza asilimia 7.2, Kagera asilimia 6.5, Katavi asilimia 5.9, Shinyanga asilimia 5.9, mkoa wa Songwe asilimia 5.8, mkoa wa Ruvuma asilimia 5.6, mkoa wa Pwani asilimia 5.5, Tabora asilimia 5.1, Tanga asilimia 5. Mheshimiwa Waziri, maana wewe ndio mwenye Tanga, sasa ujisikie na wewe ndio mwenye dhamana, kwa hiyo kampeni inahitajika. Dodoma nako pia asilimia 5.0 na Geita nako pia asilimia 5.0. Kwa hiyo ndio picha ya mkoa ya maambukizi kwenye mikoa yetu. Aidha, mikoa yenye ongezeko kubwa la watu wanaoishi na VVU nayo pia naomba nitaje, ikiwemo na Mwanza asilimia 7.2, Tanga tena asilimia 5, Kagera asilimia 6.5, Dodoma asilimia 5, Manyara asilimia 2.3 na Iringa asilimia 11.3. Sasa nini tufanye ili kupunguza hali hii? Takwimu hizi zinaonyesha kuwa nguvu na jitihada zaidi zinahitajika katika kuzuia maambukizi mapya ya VVU kwa kuweka utaratibu thabiti na endelevu wa kutoa elimu na hamasa ya kutumia huduma zilizopo za ukimwi hapa nchini kupitia taasisi zenu zote. Kwa kila mmoja ajiweke vizuri katika kushiriki katika hili. Kwa hiyo programu ya kinga zinapaswa kuwa endelevu kwenye mikoa yote nchini, hususani mikoa yenye kiwango cha juu cha maambukizi. Jambo hili nalo ni muhimu sana tukalizingatia, na mkurugenzi wa TACAIDS unasikia hii. Aidha, huduma za ARV ziendelee kupewa kipaumbele zaidi katika mipango yetu ambayo tunaiweka ya kila mwaka au kadiri ya mipango yenu mlivyoiweka, lakini lazima tuiweke hii. Sasa nitoe wito kwa ndugu zetu wa PEPFAR na wadau wote nchini kuendeleza msaada na ushirikiano tulionao ili kudhibiti vifo vitokanavyo na ukimwi pamoja na kupunguza maambukizi ya mapya ya VVU. Ziko tafiti ambazo tumezifanya ili zenye kutufanya tuelewe kuhusu ukimwi na matokeo yake. Na matokeo ya utafiti uliofanywa kati ya mwaka 2016-17 yanaonyesha kama ifuatavyo. Kwenye asilimia 90 ya kwanza nchini Tanzania ni asilimia 52.2 ya wanaoishi na VVU wenye umri kati ya miaka 15 hadi miaka 64 waliotoa taarifa kuwa wanajua hali zao za maambukizi ya VVU. Wanawake ni asilimia 55.9 na wanaume ni asilimia 45.3. Kama mtakavyoona, kiwango hiki ni cha chini sana, hususani kwa wanaume. Kama nchi tumeandaa kampeni maalum ya kuhamasisha upimaji wa VVU na kuanza matumizi ya dawa za kufubaza VVU mara moja, yani test and treat, hasa kwa wanaume. Kampeni hizi zitazinduliwa rasmi na mimi mwenyewe jijini Dodoma tarehe 19 mwezi ujao, mwezi Juni mwaka huu. Hivyo kwa wadau wote tushiriki kikamilifu katika kampeni hiyo, na hisa nawatoa taarifa rasmi kwenu kwamba mjipange tarehe 19 tuwe pale tutapokuwa tunaanza hiyo kampeni za test and treat. Hivyo kwa wadau wote ni muhimu siku ile tukaungana pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika na kampeni ile inaleta mafanikio kwetu sisi. Na baada ya uzinduzi, mikoa yote nchini italazimika kuendesha kampeni hizo muhimu katika mikoa yao. Kwa hiyo nitawaalika pia wakuu wa mikoa na waganga wakuu wa mikoa, wengine najua mko hapa, ili muweke mipango yenu katika kila mkoa na mshuke mpaka ngazi za vijiji, ili kuhakikisha kwamba kampeni hizi zinakwenda mpaka vijijini ambako Watanzania wengi wapo. Kwenye 90 ya pili, kati ya watu wanaoishi na VVU wenye umri wa miaka 15 mpaka miaka 64 Wanajua hali zao za maambukizi, asilimia 90.9 walianzishiwa dawa za kufubaza VVU. Kati yao wanawake ni asilimia 92.9 na wanaume ni asilimia 86.1. Katika eneo hili hali inaonyesha kama nchi tunajitahidi kidogo katika kuhakikisha kwamba watu wanatambua na wanaanzishiwa dawa. Hivyo tuendelee na juhudi zilizopo kwa lengo la kufanya vizuri zaidi kuliko ilivyo sasa. Na kwenye 93, kati ya watu wanaoishi na VVU wenye umri wa miaka 15 hadi 64 ambao wametoa taarifa kuwa wanatumia dawa za kufubaza VVU, asilimia 87.7 ya watu hao inaonyesha kuwa wamefubaza VVU. Miongoni mwao wanawake ni asilimia 89.2 na wanaume ni asilimia 84. Hata hivyo, kama nchi bado hatujafikia asilimia 90 ya lengo tulilojiwekea. Kwa hiyo ni muhimu sasa wadau tukaongeza hamasa ya watu kutumia na kuweza kutumia hizo dawa ili kuweza kufifisha. Nitoe hamasa kwa Watanzania wote wanaotumia dawa za kufubaza VVU waendelee kuzitumia pasipo kuacha hata mara moja, ili waendelee kuishi maisha yenye afya iliyoimarika na waweze kulitumikia taifa lao vyema. Na kwenye eneo hili tunayo changamoto ya wale wanaotumia dawa hizi, mara wanapoona kuna unafuu wanaacha tena. Sasa ukiacha unaleta athari kubwa. Ukija kuanza kuugua ukitumia dawa zikubali, na badala yake matokeo yake yanakuwa sio mazuri sana. Kwa hiyo na hili pia nalo tulizungumze kama kwenye kampeni yetu, ili wale wote wanaotumia dawa waweze kujua. Hii ina maana kwamba wadau tujipange kikamilifu katika kutekeleza malengo ya 90 ya tatu ifikapo mwaka 2020. 90 ya kwanza ni kuwa na asilimia 90 ya watu wanaoishi na VVU wao wamejua hali zao za maambukizi, na 90 ya pili inalenga asilimia 90 ya waliopima VVU na kugundulika kuwa wana maambukizi wapatie dawa za kufubaza makali ya VVU, na 90 ya mwisho ni kwamba asilimia 90 ya watu wanaotumia dawa wao wanafubaza VVU. Na Mheshimiwa Waziri hapa ameeleza na amenitaka nisisitize sana hili swala la watu kujitambua, kujua hali zao. Ni kweli kwamba takwimu zetu huku zinaonyesha watu ambao wako tayari kupima na kujua afya zao ni wakina mama. Hongera sana. Changamoto kubwa tulionayo hata humu majumbani, mama akimwambia mzee twende tukapime ni mgogoro. Napiga chenga na mbele na shughuli kidogo, tutaonana baadaye na hivi. Badala yake tunakuwa na idadi kubwa sana wanaume ambao hawako tayari kupima. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanaume kubadilika, tukapime. Na huku mbele tunakwenda na mkakati wa watu kupima.